Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ndiyo, ni wakati mwingine ambao Mungu amependezwa tupate kukutana katika hii siku ya Sabato kwenye ushirika wa Africa Repent kwa ajili ya mafundisho, tupate kujua ni nini ambacho Mungu amependezwa kuzungumza na sisi wote siku hii ya leo. Nitafungua mkutano kwa maombi. Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa baba zetu Abraham, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwenye haki, Bwana tumekuja mbele zako. Tuomba kupitia jina la mwanao ambaye ni Yesu Kristo, uliyemtoa kama dhabihu, uliyemtoa kama sadaka ya hatia. Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake Bwana, na akafa nazo pale msalabani, ili tufe kwa mambo ya dhambi na tupate kuwa hai kwa mambo ya haki. Mungu, naomba Bwana kwa huruma zako Bwana, ndio kafungue moyo wa kila mmoja mahali hapa apate kulipokea neno lako Bwana, na jinsi ambavyo analipokea tambue kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na ajiachilie Bwana, uponde moyo wake, uvunje moyo wake Bwana. Mungu tafadhali Bwana, naomba ukamwage Roho wako Mtakatifu, enda ukamimine imani kwa nafsi Bwana. Nasema neno lako ni kama moto, ni kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande Bwana. Saidia kila mmoja Bwana apate kujiachilia mbele zako, upate kumwangamiza ili upate kumtengeneza, upate kumtumia kama chombo Bwana. Enda ukavunje kiburi Bwana na ujeuri Bwana. Enda ukasamehe dhambi, uasi na makosa ya kila aina Bwana, kwa wenye dhambi na watakatifu Bwana. Mungu Bwana, unasema nafsi zote ni mali yako Bwana, lakini kuna wana wa Ibilisi na wana wa Mungu Bwana. Yeyote ambaye Kristo hajaumbika ndani ya moyo wake Bwana ni mwana wa Ibilisi Bwana, na ulidhihirisha Kristo kwenye ulimwengu ili aangamize kazi za Ibilisi Bwana. Naomba Bwana ukapeane imani Bwana kupitia ujumbe ambao unaenda kunena mahali hapa Bwana. Ndio katupe toba pia kwa mambo ambayo Bwana tumezembea Bwana. Tafadhali Bwana, ndio katukaribia, ndio katukemee Bwana, ndio katurudi Bwana. Nakushukuru pia kwa ajili ya nafsi ya Petro Bwana ambaye umemvusha kutoka kwenye umauti na kumleta kwenye uzima Bwana. Ndio katusaidia hata katika ubatizo wake Bwana, mida hiyo ya saa 9 Bwana, ukipendezwa. Cha kile ambacho ulikifanya ndani ya moyo wake ukakilete nje Bwana kupitia ubatizo wa maji mengi Bwana. Baba Mtakatifu Bwana, ndio kaonekane kwa nafsi zote mahali hapa Bwana, hata nafsi zilizo pale Mbeya Bwana, chini ya Abraham Bwana. Tafadhali ndio ukafanye kazi mahali pale Bwana. Neema yako acha ikadhihirike mahali pale Bwana. Enda ukaokoe Bwana, enda ukaponye Bwana. Tafadhali Bwana, tupe uzima wa kiroho, tupe uzima wa kimwili Bwana. Wale ambao wana magonjwa, watoto, hata wamama ambao Bwana wana matatizo ya kiafya Bwana, hata wababa Bwana, enda ukatusaidie Bwana, ukatupe uzima Bwana, ukakabiliana na yule mwovu Ibilisi Bwana, enda ukamkemee katika jina la Yesu Kristo. Tafadhali Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Yeyote ambaye moyo wake ni mgumu, enda ukauvunje Bwana. Tafadhali Bwana. Yeyote ambaye ana upuuzaji na wepesi katika neno lako, enda ukamkemee na umuonyeshe hitaji la kujitiisha kwa sauti yako Bwana. Yote ambaye amekuwa akitumainia toba yake ama matendo yake Bwana kumfikisha kwa imani, enda ukafungue moyo wake na umpe ufahamu apate kutambua kwamba wokovu ni kazi ya mkono wako. Wokovu ni kazi ambayo unaifanya mwenyewe, ndiye unayetahiri mioyo ya wanadamu na kuondoa moyo wa jiwe na kumpa mwanadamu moyo wa nyama ambao ni moyo wa Kristo, na kuondoa roho ya mapepo na kuleta Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo ndani ya mioyo ya wanadamu Bwana. Enda ukalifanya hili mahali hapa Bwana. Enda ukatahiri mioyo Bwana. Enda ukaponye mioyo Bwana. Enda ukaponye Bwana. Ukaokoe nafsi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Zaburi 89, dada Hanu utasoma, na ikiwezekana usome Biblia ya Neno. Zaburi 89 mstari wake wa 14. Mada ya ujumbe wa leo ni wokovu ni kazi ya Mungu. Wokovu ni kazi ya Mungu.
89 na 6.
Ya Zaburi 89 mstari wa 14.
Zaburi 89 mstari wake wa 4, nitaimarisha uzao wako milele na kudumisha ufalme wako kwa vizazi vyote.
Ya hivyo ndo maandiko anasema, saidia na hiyo meza. Hivyo ndo maandiko anasema. Unaweza soma tena
Zaburi 88
89
89 mstari ni wa 14, nitaimarisha uzao wako milele na kudumisha.
mstari wa 14. Zaburi 89 mstari wa 14.
Zaburi 89 mstari wake wa 14, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako cha enzi. Upendo na uaminifu vitakutangulia.
Ya maandiko anasema hivyo, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako cha enzi. Haki na hukumu. Ya Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, mwamuzi ambaye hapotoshi. Hukumu zake ni za haki, na kila jambo ambalo Mungu analitenda kwake ni haki. Hata akihukumu mwanadamu kumweka jehanamu, Mungu ni mwenye haki. Kwa nini? Ni makosa ya mwanadamu kutokuamini kile ambacho Mungu alikitoa kama dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo Mungu akihukumu mwanadamu kumweka jehanamu, Mungu anabaki kuwa mwenye haki. Anabaki kuwa mwenye haki. Kwa hivyo Mungu hapotoshi hukumu, sio kama majaji ambao ni wa ulimwengu. Hukumu za Mungu zimesimama, ni za haki. Akikurehemu, akikuokoa, Mungu ni mwenye haki. Ukiingia mbinguni, Mungu ni mwenye haki. Ukiingia jehanamu, Mungu ni mwenye haki. Kwa hivyo ni mwanadamu amini ile sadaka ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya dhambi zake na za ulimwengu wote. Uamini kazi ambayo Kristo aliifanya pale msalabani. Uweke imani kwa hiyo kazi, uweke imani kwa tendo la haki la Kristo, uhesabiwe haki ili uepuke hukumu ya kutupa jehanamu kwenye moto wa milele na milele. Hakuna mwanadamu ambaye atalaumu Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye atalaumu Mungu kwa kuwekwa jehanamu. Ukiwekwa jehanamu itakuwa ni unafiki wako mwenyewe kama mwanadamu, haswa kwa mtu ambaye alikutana na neno la kweli na akazidi kufanya moyo wake kuwa mgumu, akakosa kutii sauti ya Mungu. Ukiwekwa jehanamu hautasimama na andiko lolote uambie Mungu sikusikia ama ile andiko sikulielewa. Hapana. Hasa maandiko ambayo yanaweza kuokoa mwanadamu hata bila ufafanuzi unayaelewa. Yohana 3:13, John 1, Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ya Mungu anasema Yesu ndiye mwana kondoo ambaye anachukua dhambi za ulimwengu, na unakosa kuamini hilo. Wakati Mungu anakuhukumu atakuwa mwenye haki na hukumu zake zitakuwa za haki kabisa. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo. Na pia Mungu ni mwenye hasira kwa wale ambao hawataki kugeuka na hawataki kutubu dhambi na kuweka imani kwa Kristo. Ili kuepuka hasira na ghadhabu ya Mungu ni uweke imani kwa mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye Mungu alimtoa hawe sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi ambazo ulizirithi Kutoka kwa Adam na maovu ambayo umeyafanya na maasi ambayo umeyafanya. Hapo peke yake ukiamini huyo Kristo, ukiamini damu, ukiamini mwili wa Kristo, hapo ndo utapata msamaha wa dhambi, hapo ndo utaepuka ghadhabu na hasira ya Mungu. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kuepuka hasira ya Mungu, ni kuamini yule ambaye alitumwa. Maandiko yanasema uzima wa milele ni kumjua Mungu aliye wa kweli na Yesu Kristo ambaye alitumwa. Huo ndio uzima wa milele. Umwamini Kristo upate uzima wa milele. Umwamini Yesu Kristo uingie mbinguni, ama ukatae kutii sauti ya Mungu, ukatae kutii chenye Mungu anakuzungumzia, ubaki kuwa chini ya hasira ya Mungu, ufe ukiwa mwenye dhambi, Mungu akuweke jehanamu. Wokovu ni kazi ambayo inafanywa na Mungu, na Mungu ni mwenye haki. Mungu hapotoshi hukumu. Hauwezi ukamuonga Mungu. Hauwezi ukaonga Mungu kwa sadaka, hauwezi ukaonga Mungu kwa fungu la kumi. So far Mungu anasema hata dhabihu za wenye dhambi ni machukizo mbele zake. Dhabihu ambayo Mungu anataka kutoka kwa mwenye dhambi ni Zaburi 51 mstari wa 27, mstari wa 17. Zaburi 51 mstari wa 17. Anasema dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika na moyo uliopondeka, na hawezi akadharau. Hiyo ndio sadaka na dhabihu ambayo Mungu anataka kutoka kwako kama mwenye dhambi. Vunjika, bondeka, pondeka, lilia Mungu rehema, chafua kitanda chako kwa machozi. Ukililia Mungu rehema wakati umetambua maovu yako na dhambi zako, kuja mbele za Mungu kama mwenye dhambi ambaye hana haki yoyote, ambaye anahitaji rehema kutoka kwa Mungu. Tuangalie kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27.
Isaya 10
27.
mstari wake wa 27. Isaya 10 mstari wake wa 27. Katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwenu na nira yao kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Na hivyo ndo Mungu anasema. Wakati mwanadamu anaamini kazi ya msalaba, wakati mwanadamu anaamini kazi ya msalaba, huwa anatiwa mafuta, mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo, huwa anamwagwa ndani ya yule mtu ambaye ameamini kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani. Dhambi zake zinaondolewa kutoka kwenye mabega yake, zinaondolewa kutoka kwenye yule mtu ambaye amepokea ufahamu kwamba Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi na maovu yangu. Wakati unaamini ile kazi ambayo Kristo alifanya, dhambi zako zinatuliwa kutoka kwako, zinaondolewa na Mungu anamimina Roho Mtakatifu ndani yako, ambaye ni Roho wa Kristo, ambaye ni Roho ambaye atakuongoza ukae maisha ya utakaso, maisha masafi, bila kutamani yale maisha ambayo ulikuwa unakaa ya kale.
Amina.
Kwa hivyo kama hujaamini Kristo, unafaa utamani hiyo siku, unafaa uwe na hiyo tamanio la mizigo yako ya dhambi kutuliwa kutoka kwenye mabega yako na upako mafuta. Leo tunapakwa mafuta kwa kumiminiwa Roho Mtakatifu. Sio kama vile Samueli alikuwa anaenda kumiminia Daudi mafuta. Mafuta ambayo Kristo anatumiminia ni Roho wake Mtakatifu. Hayo ndo mafuta. Anamimina Roho wako Mtakatifu, hawe kama mwalimu, hawe kama mwalimu kwako wa kukufundisha, wa kukufunulia maandiko, wa kukumiminia mafundisho ili hata uwafundishe wengine. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na yeyote ambaye anaamini kazi ya msalaba, Roho Mtakatifu anamiminwa ndani yake. Wakati tu unaamini kile ambacho Kristo alikifanya, wakati tu unasulubiwa pamoja na Kristo, unakufa, unazikwa na unafufuka pamoja naye katika mauti yake. Wakati tu unapokea huo ufahamu, Mungu amefanya kazi ambayo ni kuu zaidi ambayo mwanadamu hawezi akaifanya, ambayo siwezi nikaifanya na hakuna mwanadamu anaweza akaifanya. Ndio maana nasema wokovu ni kazi ya Mungu.
Amina.
Wokovu sio kazi ya mtumishi.
Kazi ya mtumishi ni kushiriki neno kwa Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu aconvict nafsi ambayo inasikiliza. Alafu Mungu anatenda kazi kupitia huyo Roho Mtakatifu, ile nafsi inapokea ufahamu wa Kristo ni nani na alifanya nini pale msalabani kwa ajili yangu mimi binafsi. Wakati unasikia andiko linasoma, lichukulie kama wewe mwenyewe, lichukue kama lako. Vaa hizo viatu, iwe ni wewe unasoma hilo andiko binafsi, usilichukue kama la kusanyiko. Siku ya hukumu utasimama peke yako, hutasimama na Kristo.
Amina.
Hautaona Petro pale ati mkihukumiwa pamoja, kila mtu atasimama peke yake. Maandiko yanasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kuna watu matendo yao yatawatangulia na wengine yatawafuata. Sasa itategemea matendo yenye yatakufuata ni masafi ama ni maovu. Tamani sana kukutana na Kristo utiwe mafuta. Tamani sana ukutane na Kristo utiwe mafuta.
Amina.
Kuna misemo moja ambayo ni nyingi sana, inatumiwa sana hasa kwa makanisa za uongo. Wakati unajaribu kurekebisha mtumishi, unasikia usiguze mpako mafuta wa Mungu. Huo ni unafiki. Mtu yeyote ambaye ameamini, hata kama anatoshana huyu mtoto, mtu yeyote ambaye ameamini kazi ya msalaba, huyo ni mpako mafuta wa Mungu. Kwa nini? Ana Roho Mtakatifu wa Kristo ndani yake.
Amina.
Kwa hivyo hiyo huwa ni misemo ya watumishi kujitetea, kuendelea kukaa katika dhambi za siri. Yeyote ambaye ameamini kazi ya msalaba ni mpako mafuta wa Mungu, kwa sababu ana Roho Mtakatifu wa Kristo ndani yake. Na Roho Mtakatifu wa Kristo akiingia ndani ya nafsi atoke, anakaa pale. Maana yeye ndiye atakuwa mwalimu, anakufundisha. Lakini inabidi utembee katika usawa, utembee katika utakaso. Sio ujiachilie ndio umepokea Roho Mtakatifu. Utakatwa. Mithali 15 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Methali 15 mstari wake wa 3. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu na wema.
Hiyo ndo kazi ya Mungu akiwa mbinguni. Kuna mahali Daudi alisema, hata nikajificha kwenye kilindi cha bahari, hata kwenye giza kuu, kwa Mungu ni kama mchana. Kwa hivyo Zaburi Daudi anapata huo ufahamu kwamba hakuna mahali mwanadamu anaweza akajificha Mungu asimuone. Hata ukajificha chini ya mwamba, chini ya bahari kabisa, macho ya Mungu kwa yanaona kama mchana. Yanaona kama mchana kabisa, jua lilikuwa limewaka. Macho ya Mungu yako kila mahali akiwatazama wenye haki na wenye dhambi. Kwa hivyo unafaa utambue Mungu anakutazama na ana kusudi zuri na wewe. Wewe ndo hauna ufahamu wa nini Mungu anataka kutoka kwako. Mungu anakutazama kila siku, anakuangalia. Haone kama maiti atageuka, haweke imani kwa Kristo. Haone kama yeyote atageuka, aweke imani kwenye Kristo. Anatazama, lakini anaona wengi ni wapuuzaji, wengi wanajiachilia tu katika mizaa, wengi hawanitafuta kwa mioyo yao yote. Na kama utafuti Mungu kwa moyo wako wote, huwezi ukapata Mungu. Mpaka utafute Mungu kwa moyo wako wote. Ndio Yeremia anasema katika Yeremia 29 mstari wa 13, mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Na ukisonga mbele 14 anasema nitapatikana kwao. Kwa hivyo yote ambaye anatafuta Mungu kwa moyo wake wote, Mungu anasema ninapatikana. Kwa hivyo kama hujapatana na Mungu inamaanisha hautafuti Mungu kwa moyo wako wote. Jiachilie Mungu aponde moyo wako. Jiachilie Mungu aponde moyo wako. Kama hauna huzuni ya kimungu, omba Mungu akupe huzuni ya kimungu. Hizo vitu zote ni neema. Mungu anakutazama. Anaangalia kutoka mbinguni, anakutazama. Haone kana kwamba unamuita na sikio lake bado liko wazi, asikie kilio chako, lakini akiangalia anaona umtafuta au umuite. Zaburi 18:27. 18:27.
Cha Zaburi 18 mstari wake wa 27, wewe huwaokoa wanyenyekevu, lakini huwashusha wenye kiburi.
Hivyo ndo Mungu anasema. Kwa hivyo angalia sana kama moyo wako una kiburi ama moyo wako ni moyo wa aina gani. Mungu anawaokoa wanyenyekevu, lakini huwashusha wenye kiburi. Kama Mungu anawaokoa wanyenyekevu, inamaanisha moyo ambao umejiinua, moyo ambao ni wa majivuno, moyo ambao ni umejaa na haki ya kibinafsi, huu moyo hauwezi kukutana na Mungu. Mungu hawezi akaweka imani kwa huyu mtu. Mungu hawezi akamwaga Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye ako na kiburi. Hata akiokolewa, hata mtukuza Mungu atajitukuza. Kwa hivyo Mungu hawezi akaokoa mtu kama huyu. Ni uweke kiburi chako chini ili Mungu afanye kazi kwa moyo wako. Uweke kiburi chini. Mungu anawaokoa wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao wameshuka, wale ambao mioyo yao imepondeka, wale ambao mioyo yao inahuzunikia maisha machafu ambao wameishi, lakini hawakai kutazama hayo matendo, wanaweka imani kwa Kristo na kuwa na tumaini. Haufai uendelee kuangalia mambo ambayo umeishi kuyafanya. Haufai uendelee kuangalia toba yako, lakini unafaa ujue mpaka utubu. Lakini usikae kuangalia toba yako, unafaa utazame msalaba. Unafaa utazame msalaba. Pale ndipo dhambi zinaoshwa, pale ndipo uzima unapatikana. Pale ndipo madhabahu zinavunjwa za dhambi za kila aina zinavunjwa pale msalabani.
Amina.
Laana zote zinavunjwa pale msalabani.
Ndio. Amina.
Maovu yote yanatakaswa na kuoshwa pale msalabani. Msalabani ndipo msamaha wa dhambi unapatikana.
Amina.
Kwa hivyo ona hitaji lako la kushuka. Kama wewe ni mtu wa kujiinua, ona hitaji lako la kushuka. Ona hitaji lako la kushuka. Soma 30 hiyo Zaburi 18.
Zaburi 18 mstari wa 30, kuhusu Mungu, njia yake ni kamilifu, neno la Bwana halina dosari. Yeye ni ngao kwa wote wanaokimbilia kwake.
Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia. Yanasema vizuri kuhusu Mungu. Mungu ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu ambaye ni mtakatifu na amekaa mahali patakatifu palipo juu sana. Maandiko yanasema njia yake ni kamilifu. Vile vile tumesoma haki na hukumu ndizo zake Mungu, hapotoshi hukumu. Kwa hivyo njia zake ni kamilifu. Neno la Bwana halina dosari. Kwa hivyo kama neno linasoma unaona hili neno ni kama halinifai, wewe ndio uko na shida. Neno la Mungu halina shida. Hatuwezi tukabadilisha neno, ni mimi nibadilike na wewe ubadilike. Neno nikikwambia uko na kiburi, kubaliana na Mungu niko na kiburi, na utubu kiburi na ugeuke. Neno la Mungu halina dosari. Yeyote ambaye ameokolewa wokovu wa kibiblia ukimuuliza atakwambia nilikubaliana na neno la Mungu kwamba mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi toka tumboni na sina lolote la haki. Na akakubaliana na Isaya 64 verse 9 kwamba sina tendo lolote jema, nahitaji tu rehema kutoka kwenye kiti cha rehema cha Mungu. Nahitaji tu rehema. Lakini kama wewe unaona kuna dosari katika Biblia, kama andiko linasoma unasema hili lilikuwa la Wakorintho, lilikuwa la Wafilipi, my friend, hautawahi kukutana na Kristo. Ili ukutane na Kristo ni ukubaliane na kila kitu ambacho kimeandikwa hapa. Biblia ilikwambia ukifa usiku wa leo unaenda jehanamu, kubaliana na Mungu unastahili jehanamu. Kwa nini mimi ni mwenye dhambi na Kristo hayupo ndani yangu? Kubaliana na neno la Mungu. Mungu anasema neno lake halina dosari. Yaani halina chochote ambacho unaweza sema utoe makosa, hapana. Hili neno ndo linafaa linitoe makosa.
Hili neno ndo linafaa linionyeshe uovu wangu, linionyeshe makosa yangu, linionyeshe kiburi, linionyeshe hasira, linionyeshe kukosa uaminifu kwa Mungu. Hili neno liko safi. Njia ya Mungu ni kamilifu. Yeye ni ngao kwa wote wanaomkimbilia. Yesu Kristo ndiye mwamba ambao ni salama kwa kila mwanadamu ambaye anamuendea. Ndiye ngao kwa kila mmoja ambaye anamtumainia. Na hata wewe ukimtumainia Kristo na uamini kwamba wokovu unatoka kwake, utatoka mahali hapa na wokovu siku ya leo.
Amen.
Utatoka hapa na wokovu. Weka mawazo mengine kando, weka mawazo, tafakari tu chenye Mungu anazungumza mahali hapa. Kubaliana na Mungu. Wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mtumishi. Mungu ndiye anaokoa, Mungu ndiye anatoa moyo mgumu anaweka moyo mpya, na anatoa roho ya mapepo, maroho machafu anaweka Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu, David. Hiyo ni kazi ya Mungu. Uwe makini sana chenye unasikiliza hapa. Ukirudi Shimo la Tewa, mkifungua shule unafaa uende na ushuhuda. Sio kwenda kule kama mnafiki. Unafaa uende na ushuhuda. Nilikutana na Kristo. Hilo ndio jambo linaweza likawa bora kwa ile shule kabisa. Songe mbele. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:27.
Kitabu ni cha Mwanzo 1 mstari wake wa 27. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ya, hivyo ndo maandiko anasema. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu ambaye ni Adamu. Biblia ikisema mtu hapa inazungumzia Adamu. Adamu wa kwanza, si wa pili, Adamu wa kwanza. Mungu alimuumba kwa mfano wake mwenyewe. Mungu ambaye tunafahamu kwamba Mungu ni roho. Na Adamu wakati anaumbwa alikuwa na roho wa Mungu. Alikuwa anatembea katika njia ambazo ni safi. Alikuwa anakaa maisha matakatifu kweli Adamu. Adamu alikaa maisha masafi kabisa mbele za Mungu. Kwa sababu alikuwa mfano wa Mungu. Alikuwa na roho wa Mungu na Mungu ni roho. Kwa hivyo Adamu alikuwa hana dosari kutoka kuumbwa kwake. Hakuwa na tatizo lolote ndani yake. Ndani yake hakukuwa dhambi, ndani yake hakukuwa. Adamu alitengenezwa na Mungu akiwa msafi kabisa. Na Mungu akampa amri. Mungu akampa Adamu amri. Amri ambayo tunaipata katika Mwanzo 2:16-17, unaweza soma.
Kitabu ni cha Mwanzo 2 mstari wake wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya.
Yeah.
Kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Kwa hivyo hii inatudhihirishia wazi kwamba wakati Adamu anapewa hii amri na Mungu, Adamu bado alikuwa safi, alikuwa mtakatifu mbele za Mungu. Hakuwa na lawama yoyote mbele za Mungu. Mungu alikuwa anamtokea, wanazungumza na Mungu anarudi. Kila kitu kikiwa sawa kabisa. Mungu akampa hii amri, akamwambia, akamwagiza, akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wote katika bustani, lakini kama usile mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Hii ni amri ambayo Mungu amempea Adamu. Amempea Adamu. Na Adamu akawa mtiifu kwa hiyo amri kwa muda, mpaka shetani wakati anakuja kuzungumza na Hawa, alafu anavunja ile amri ambayo Mungu aliwapea. Wakati wamevunja amri wanafukuzwa shambani, bustani la Edeni wanafukuzwa. Ule umungu unatoka ndani yao, wanakuwa wamekufa katika hali ya kiroho.
Wanaishi lakini wamekufa mbele za Mungu. Wao sio watakatifu tena, sio wale ambao Mungu alikuwa anawatokea anazungumza tena. Ni watu ambao sasa wamepatwa na umauti, na sisi sasa tunakuja kuzaliwa kutoka kwa ule umauti tena, tukiwa na umauti ndani yetu. Kila mwanadamu akizaliwa kutoka kwa viuno vya Adamu anazaliwa na dhambi ndani yake, anazaliwa akiwa na umauti ndani yake, azaliwa akiwa na roho wa Mungu. Mwanadamu anazaliwa sasa akiwa na umauti ndani yake, anazaliwa akiwa amekufa na kuoza ndani ya dhambi kutoka kwenye viuno vya Adamu. Kwa nini? Adamu ambaye alifanywa na Mungu, alitengenezwa na Mungu akiwa mtakatifu, akiwa msafi, alijinajisi kwa kutii sauti ya Ibilisi na akahasi, akakosa kutii amri ambayo Mungu alimpa, akaivunja, akafanyika muasi. Ukiangalia kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, Yohana 4:24,
Yohana 4:24. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
hivyo ndo maandiko yanasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo kama Mungu ni roho, inamaanisha kama Mungu ni roho na sisi kutoka kwa tumbo za mama zetu tunazaliwa tukiwa wenye dhambi kutokana na mbegu ya Adam. Inamaanisha huyu mtu ambaye anazaliwa hapa katikati, huyu mtu ambaye afanani na Mungu, maana Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho, hao ndio wa Mungu. Kwa hivyo hiki kiumbe ambacho kinazaliwa hapa, mwanadamu ambaye anazaliwa hana umbile la Mungu, hana umbile la Mungu. Yeyote ambaye ana roho ya Kristo, huyu ndiye anafanana na Mungu. Yeyote ambaye ana roho ya Kristo ndani yake, yeyote ambaye ameamini kazi ya msalaba, yeyote ambaye ameamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, huyu ndiye ambaye anafanana na Mungu, maana Mungu ni roho. Na mimi nina Roho Mtakatifu wa Kristo, nimeamini kazi ya msalaba. Kwa hivyo mimi ambaye nina Roho wa Kristo, mimi ndo nafanana na Mungu, maana Mungu ni roho. Kwa hivyo yeyote ambaye hana Kristo ndani yake afanani na Mungu. Afanani na Mungu huyu. Hana umbile la Mungu kabisa. Huyu mtu ambaye ndani yake kumejaa hasira, kumejaa kiburi, kumejaa mafarakano. Na mafarakano yanatokana na Mungu, yanatokana na shetani. Mafarakano yanatokana na Mungu, uzinzi hautokani na Mungu, uasherati hautokani na Mungu. Hauwezi ukawa wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, alafu unasema Mungu ameniumba kwa mfano wake, au kwa mfano wa Mungu. Walio wa mfano wa Mungu ni wale walio wa roho, wale ambao wana roho wa Kristo ndani yao. Hao ndio wanafanana na Mungu, hao ndio wanatokana na Mungu. Kwa hivyo tuwe makini sana wakati tunasema Mungu alinifanya kwa mfano wake, ni uwe umeamini kazi ya msalaba, ndio unakuwa mfano wa Mungu. Ni uwe umeamini kazi ya msalaba. Maana mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba ambaye ni Adam. Adam alifanyika akiwa mtakatifu, aliumbwa na Mungu akiwa sawa, akiwa na roho wa Mungu. Ndio maana huyu mtu alikuwa mfano wa Mungu, maana Mungu ni mtakatifu. Huyu mtu ambaye alimfanya alikuwa mtakatifu na alikuwa anakaa maisha masafi mpaka wakati dhambi ilikuja kuonekana ndani yake, ndio Mungu kamtoka. Ndio Mungu katoka ndani ya Adam. Kwa hivyo tunafaa tuelewe kwamba yule ambaye ako na roho wa Kristo, huyo ndo anafanana na Mungu. Yeyote ambaye hana roho wa Kristo afanani na Mungu. Maana kazi za Mungu ni takatifu. Kushiriki neno la Mungu, kama maisha masafi, huyo ndo mtu ambaye anafanana na Mungu. Lakini huwezi ukaniambia uko kwa ulevi, uko kwa kuvuta bangi, na unaniambia mimi ni mfano wa Mungu, haiwezekani. Mungu ni roho. Na Adamu alikuwa safi mbele za Mungu, Mungu alimfanya kwa mikono yake. Kwa hivyo Adamu alikuwa anafanana na Mungu. Ina maana kama Adamu alikuwa ametengenezwa na Mungu na alikuwa safi mbele za Mungu, hakuwa na dhambi. Wale ambao basi wana roho wa Kristo, hao ndo wanafanana na Mungu. Hao ndo wanafanana na Mungu 100%. Yeyote ambaye hana roho wa Kristo ndani yake, huyo ni wa Ibilisi. Na kila analolifanya anataka atimize matakwa ya baba yake Ibilisi. Yohana 8:44 inasema hivi.
Hatusomi. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa ni utambue wazi kwamba, ukiwa mahali hapa ni utambue wazi kwamba kama hauna Kristo, unafaa uwe na hitaji la Kristo aumbike ndani ya moyo wako. Maana wewe sio mfano wa Mungu, hauna Mungu ndani yako. Wale ambao ni wa kiroho, wale ambao wanaamini kazi ya msalaba, wale ambao mioyo yao imetahiriwa, wale ambao wamezaliwa na Roho kwa kuamini kifo cha Kristo msalabani na ufufuo, hao ndio wanafanana na Mungu, wale ambao wako na Kristo ndani yao. Kwa hivyo kuwa mtu wa kupambanua sana. Na hili likupe msukumo wa kutaka Kristo aumbike ndani ya moyo wako. Likupe msukumo wa kutamani kukutana na Kristo sasa hivi. Sasa hivi. Yohana 3:3.
Yohana 3 mstari wake wa 3. Yesu akamjibu, amina amina nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Huyu ni Nikodemo huyu. Nikodemo ambaye ni mwalimu. Nikodemo ambaye ni mwalimu wa sheria kwa Wayahudi. Lakini huyu alikuwa na hekima ambayo ni ya kiulimwengu. Nikodemo hakuwa na hekima ya Mungu. Maana angekuwa na hekima ya Mungu, angekuwa na ufahamu wa yale mambo ya kiroho ambayo Yesu Kristo alikuwa anazungumza na yeye mahali hapa. Angekuwa na ufahamu, angefahamu chenye Kristo alikuwa anamwambia. Lakini Nikodemo hakuwa na huo ufahamu kabisa. Ukisoma hiyo sura ya 3 vizuri, utaona Nikodemo alikuwa nje kabisa na chenye Kristo alikuwa anazungumza. Jambo lenye Nikodemo kwanza alikuwa anaelewa ni kwamba Yesu ametoka kwa Mungu. Hilo alikuwa analifahamu. Maana anamwambia Yesu, mtu ambaye hajatokana na Mungu, zile kazi unazifanya hawezi akazifanya. Kwa hivyo alifahamu kwamba Yesu Kristo ametoka kwa Mungu. Hilo alikuwa analijua. Lakini juu hakuwa na roho wa Kristo, Nikodemo angeweza kufahamu mambo ya kiroho ambayo Yesu alikuwa anayazungumza mahali hapa. Maana ukiangalia mstari wa 3, Nikodemo Yesu anamwambia vizuri, amini amini nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme, hakuna mtu anaweza akaingia mbinguni kama hajazaliwa mara ya pili. Huu ni mstari mmoja unapotoshwa sana na watu wa dini. Huu ni kati ya mstari ambao unapotoshwa sana. Watu wanaamini kuzaliwa mara ya pili ni kwenda kubatizwa na kuombewa sala ya toba umeokoka. Si hivyo. Kuzaliwa mara ya pili ni wakati mwanadamu ameona asili yake. Umeona asili yako ya kuzaliwa, umepokea ufunuo wa dhambi zako kwamba kumbe mimi nimezaliwa mwenye dhambi toka tumboni. Na baada ya kupokea huu ufahamu, Mungu anakupa huzuni ya kimungu na anakujalia pia toba. Unahuzunikia ile maisha machafu ukitubu na kugeuka na kulilia Mungu rehema, na kadri unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu, Mungu anamimina imani ndani ya moyo wako. Unaamini kile ambacho Kristo alikifanya msalabani. Unazaliwa mara ya pili katika mauti ya Kristo kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Hii ndio kuzaliwa mara ya pili. Kuamini kile ambacho Kristo alikifanya kinafanyika ndani ya moyo wako, kinafanyika ndani ya moyo wako kikamilifu kwa 100%. Unasulubiwa, mwili wako unasulubiwa pamoja na Kristo msalabani kwa njia ya imani. Unakufa pamoja na yeye, unazikwa pamoja na yeye. Zote zinafanyika kwa njia ya imani, si kwa ufahamu ama hekima ya kidunia. Ni kwa njia ya hekima ambayo inatoka juu, kwa njia ya imani, na unafufuka pamoja na Kristo katika mauti yake. Hii ndiyo ambayo Yesu alikuwa anaizungumzia katika Yohana 3:3. Huyu ndiye mtu ambaye ataingia, ndiye mtu ambaye ataingia katika ufalme wa Mungu. Mtu ambaye ameamini kufa na kufufuka kwa Kristo. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ndio kuzaliwa na Roho. Baada sasa ya kuamini hichi, ndio unaenda ubatizo wa maji kudhihirisha ama kudhibitisha Kile ambacho Kristo amekifanya ndani ya moyo wako kinaletwa kwa nje sasa. Kinaletwa kwa nje. Nikodemo hakufahamu hili. Wakati Nikodemo Yesu anamwambia hivi, anamwambia kwa umri nilio nao siwezi nikarudi tena kwa tumbo ya mama yangu nikazaliwa tena. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mwalimu sawa, lakini alikuwa na hekima ya kidunia. Hangeweza kuelewa mambo ya kiroho ambayo Kristo alikuwa anazungumza mahali hapo. Hivyo hivyo kwako mtu ambaye ni mwenye dhambi, ambaye hujaamini kazi ya msalaba, mpaka mambo Mungu ayaeleze kwako, ayafafanue kwako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia madugu, ili upate kuelewa. Mama Joshua usilale. Ili upate kuelewa ni nini ambacho Kristo anazungumzia wakati anasema kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio ubatizo wa maji mengi. Kuzaliwa mara ya pili ni ubatizo wa Roho ambao ni Mungu anaufanya na ni kwa njia ya imani. Kwa hivyo kuwa mtu wa kupambanua na uwe mtu wa kutafakari kile ambacho Mungu anakizungumza mahali hapo. Wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mtumishi, si kazi ya ndugu yeyote. Kazi ya madugu ni kushiriki neno. Unaweza soma mstari wa 5. Yesu alizidi kuzungumza.
Yohana 3 mstari wake wa 5, Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Yeah. Baada ya Nikodemo kumwambia Kristo yeye hawezi akarudi kwa tumbo, mwanadamu hawezi akarudi kwa tumbo ya mamake na akazaliwa tena. Yesu alipata kufahamu kwamba Nikodemo ashikanishi kabisa chenye Yesu anazungumza. Ndio Yesu anazidi kujaribu kumfafanulia, haone kana kwamba Nikodemo ataelewa. Yesu anazidi kumleta Nikodemo kwa nuru. Anamwambia hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Hakuna. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaingia mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi kama hajaamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Hakuna. Ubatizo wa Roho unapatikana wakati mtu ameamini kifo na ufufuo wa Kristo. Pale ndio ubatizo wa Roho Mungu anaufanya kwa mkono wake mwenyewe. Wakati tumeamini hicho chenye Kristo alikifanya msalabani, wakati umeamini hilo tendo la haki ambalo Yesu alilifanya pale msalabani, hapo ndo huo Roho Mtakatifu amemwagwa ndani yako. Hapo ndo huo imani imemiminwa ndani ya yule mtu.
Amina.
Na huo ndo unaitwa, hiyo ndo inaitwa kuzaliwa mara ya pili katika mauti ya Kristo. Kwa nini? Umeamini kufa na kuzikwa. Yaani umekufa na umezikwa pamoja na Kristo, alafu unafufuliwa naye tena. Hiyo kufufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, huo ndo ubatizo katika mauti ya Kristo. Huo ndo ubatizo katika mauti ya Kristo. Haya ni mambo ambayo unahitaji hekima kuyaelewa, lakini naomba Mungu akusaidie upate kuyaelewa. Soma mstari wa 6.
Yohana 3 mstari wake wa 6, mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho.
Ya, mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Wakati Lydia alipata mimba alizaa holiness, alizaa mwili. Lakini wakati umezaliwa mara ya pili, wakati umeamini kazi ya msalaba, wakati umeamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, hapo unazaliwa na roho katika mauti ya Kristo. Hapo ndo unaambiwa roho huzaa roho. Unaamini kila ambacho Kristo alikifanya msalabani, unazaliwa katika mauti ya Kristo, unazaliwa mara ya pili. Mungu ni roho. Hapo inakuwa Mungu amezaa. Yaani inakuwa kama Mungu ni roho, inakuwa roho amezaa roho. Umeamini kile ambacho Yesu alikifanya. Umeamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, inakuwa Yesu amekuzaa Kupitia mauti yake. Inakuwa hii ni roho imezaa roho. Maana Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Roho imezaa roho kupitia mauti, kupitia ufufuo wa Kristo, kupitia kuamini kile ambacho Yesu amekifanya pale msalabani. Hivyo ndo maandiko iko. Hivyo ndo maandiko iko. Kwa hivyo mtu ambaye ameombewa sala ya toba na hata hakupata ufunuo wa dhambi zake, hakupata huzuni ya kimungu, hajatubu, huyo ni mtu bado ako katika umwili. Huyo ni mtu ako katika umwili. Hauwezi ukawa na nguvu ya kushinda dhambi wakati umeombewa sala ya toba. Utakuwa katika ndoa na utakuwa katika uasherati. Utakuwa katika ndoa na utakuwa katika mauchafu mingi sana. Kwa hivyo tuwe watu wa kupambanua. Tuwe watu wa kupambanua sana. Unazaliwa na roho wakati umeamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani. Pasipo kuamini hicho, haujazaliwa mara ya pili. Ubatizo wa maji peke yake hauwezi ukasababisha upokee Roho Mtakatifu wa Kristo. Hauwezi kabisa. Chenye kinasababisha mwanadamu apokee Roho Mtakatifu wa Kristo ni kuamini kile Kristo alikifanya msalabani. Ni kuamini kile ambacho Kristo alikifanya msalabani. Hapo ndo unapokea ubatizo wa Roho. Ezekiel 36. Ezekiel 36, 27, 20 na 26, 27.
Kitabu ni cha Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 26. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Hichi ndicho ambacho Mungu anakifanya. Wakati unaambiwa wokovu ni kazi ya Mungu, sio mzaha na sio maneno ambayo ninayatunga, imeandikwa. Wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anaweza akasikia neno hapa na akaokolewa akiwa nyumbani kwake. Ndio maana njia za Mungu hazichunguziki, njia za Mungu hazina mipaka. Mungu anaweza kuokoa hata peke yako bila hata mtumishi nyumbani, kama umejitiisha katika neno lake. Si mpaka uhubiriwe. Unaweza kukutana na neno kwa Biblia tu, ukisoma Biblia tu venye umezoea, na Mungu akakuzungumzia akakuonyesha uovu wako bila hata mtumishi. Mungu akakuonyesha uovu wako, na hapo ukapokea ufahamu kwamba kumbe siku zote nimekuwa kwa uzinzi, nimekuwa kwa uasherati, nimekuwa siheshimu wazazi, kumbe sina Kristo ndani ya moyo wako. Na hapo unapokea ufunuo wa dhambi zako bila hata mtumishi. Maana imefikia mahali imekuwa watu ni kama wanataka kupokea sifa wakati nafsi zinakombolewa katika makanisa zao. Hakuna sifa mwanadamu anastahili apokee. Mwanadamu haokoi, Mungu ndiye anaokoa. Ukiona mtu ambaye anataka apokee sifa kwa nafsi ambayo imeokolewa, anastahili achunguze moyo wake sana. Sifa na utukufu ni za Mungu. Kwa nini? Mungu ndiye anafanya kazi. Kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu peke yake. Mungu ndiye anaokoa. Mungu ndiye anatoa moyo mgumu. Mungu ndiye anatoa moyo wa kutokuamini. Mungu ndiye anatoa kutokuamini. Mungu ndiye anatoa uoga kwa mwanadamu. Na anaweka moyo wa nyama ndani ya yule mtu. Anaweka moyo wa nyama, moyo ambao ni wa kushuka na kutii chenye Mungu anazungumzia. Moyo wa kushuka na kutii chenye Mungu anazungumzia. Mungu ndiye anafanya hiyo kazi.
Huyu mtu alikuwa mwenye kiburi, siku hizi tunaona ameshuka. Analia hata neno linaposhirikiwa, amenyenyekea, amepondeka kweli. Mungu ndiye huwa anafanya kazi kupitia neno lake, kwa kuwa anasema neno langu ni kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande. Mungu ndiye huwa anafanya kazi kwa Roho Mtakatifu ambaye ameweka ndani ya madumu. Mstari wa 26 inasema nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Yeah. Hivyo ndio Mungu anasema ataondoa ule moyo wako mgumu, ule moyo wako wa dhambi wa Adamu ambao ulizaliwa nao. Huo moyo hauwezi ukaingia paradiso nao. Hauwezi ukaingia moyo wa Adamu ambao ulitoka nao kwa viuno vyake. Huo moyo hauwezi ukaingia mbinguni. Mbinguni ni mahali patakatifu. Na ukumbuke Adamu aliasi, alikosa kutii sauti ya Mungu akafanyika mwenye dhambi. Na wewe wakati unazaliwa, unazaliwa ukiwa mwenye dhambi. Unazaliwa na ule moyo wa Adamu, moyo mchafu. Huo moyo hautaingia mbinguni nao. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, kuna hitaji lako Nikodemo, uzaliwe mara ya pili, upate moyo mpya na roho mpya ili upate kuingia mbinguni. Kwa nini? Yesu anafahamu wazi. Yesu anafahamu wazi Nikodemo hana hekima ya kidunia, anafundisha ni sawa, lakini ule moyo wa Adamu ambao uko ndani yake hauwezi ukaingia mbinguni. Mungu ni mtakatifu, mahali anakaa ni patakatifu, mbingu yenyewe ni takatifu. Itakuwaje moyo wa Adamu uingie pale ambao tunazaliwa nao? Ndio maana kuna hitaji lako kupata moyo mpya. Ndio maana kuna hitaji la kila mwenye dhambi kupata moyo mpya. Na huo moyo mpya unawekwa ndani yako na Mungu kupitia neno ambalo unalisikia. Hili neno ndo linafanya kazi. Yesu ndiye neno. Neno huyu Yesu ndiye anavunja moyo wako, anakuweka chini usikilize. Huyu Yesu ndiye anasababisha uje hapa, si wewe. Yesu ile neema ambayo anakupea tu ya ukiwa katika toba, neema ya kuja kusikia, ile neema ambayo ni Yesu mwenyewe ndiye anasababisha ufike hapa, sio wewe na hekima yako. Kwa hekima yako hauwezi ukakuja hapa, hauwezi ukatamani kuja kusikia mahali ambapo unakaripiwa, mahali ambapo unaambiwa wewe ni muovu, hauwezi ukatamani. Lakini juu Mungu anataka akabiliane na wewe na moyo wako ambao ni muovu, anakuvuta. Mungu ndiye anakuvuta. Ukiangalia Yohana 6:44 na 65, Yesu anasema Mungu ndiye anavuta watu waje kwa msalaba wa Kristo. Kwa hivyo Mungu ndiye anakuvuta. Na hata kuja hapa Mungu ndiye alikuvuta. Sio nguvu zako. Hauna nguvu za kukuja kukaa hapa. Hauna uwezo wa kuvumilia makaribio na makemeo na kuitwa mwenye dhambi kila siku. Hauna huo uwezo. Mungu ndiye anakusaidia. Kwa hivyo hujakombolewa, lakini unafaa uone huu upendo wa Mungu ambao anakuvuta na kutoka kwa kazi yako, unaacha kazi zako uje kukaa siku nzima ukisikiliza neno la Mungu. Mungu ndiye anapea mwanadamu moyo mpya na ndiye anachukua roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo, anaweka ndani ya huyu mwanadamu wakati anaamini kazi ya msalaba. Hizi ni kazi ambazo zinafanywa na Mungu. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yao. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe. Mungu anasema hivyo. Mungu anasema ule moyo wa jiwe, moyo ambao ni mgumu, moyo ambao ni wa kutokuamini, moyo ambao ni wa uoga, ataondoa huo moyo. Moyo huo wa jiwe atauondoa, alafu akiuondoa immediately anaweka moyo wa nyama ambao ni moyo wa Yesu Kristo. Na anaweka pia na roho ambao ni Roho Mtakatifu wa Kristo, ambaye atakufanya uzishike amri za Mungu, ambaye atakufanya ukae maisha masafi, ambaye atakuwa mwalimu katika maisha yako yote ya utakaso. Kwa hivyo unafaa utambue kwamba wokovu ni kazi ya Mungu. Wokovu ni kazi ya Mungu. Na ujiachilie mbele za Mungu aponde moyo wako.
Jiachilie mbele za Mungu, avunje kiburi ambacho kiko ndani ya moyo wako, avunje haki ya kibinafsi, avunje ujeuri na majivuno, hayaweke chini. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hakuna jiwe hata moja litakuja kubaki juu ya jingine. Lazima ndo upokee wokovu, lazima mawe ambayo ni kiburi, majivuno, yote yasabaratishwe pale mahali pao ni flat, ili Kristo afanye kazi ndani ya moyo wako. Lazima kiburi kisome zero, majivuno yasome zero, ujeuri usome zero. Mungu aweza akachukua Roho Mtakatifu wa Kristo amimine kwa moyo ambao ni wa kujiinua. Huu moyo ukiinuliwa hutamtukuza Mungu, utaanza kujitukuza. Na ndo maana Mungu aliweka wokovu katika standard moja tu. Ni kwa imani, ni kwa neema, kwa njia ya imani. Hivyo tu. Si kwa kwamba nilitubu nikaokolewa, hapana. Utaanza kusema ingekuwa si toba singekuwa nimeokolewa. Alisema tu wokovu ni kwa njia ya neema, ni zawadi kwa kila mmoja ambaye ataamini Kristo. Hapo hautawahi kuwa na nguvu ya kujivuna. Hakuna. Sifa na utukufu kila siku utainua mikono ukisema zilegelee Kristo, zimlegelee Mungu peke yake. Yohana 3 mstari wa 14 na 15.
Yohana 3 mstari wake wa 10. Yohana 3 mstari wake wa 14. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Yeah, hiyo ndo kazi ambayo Mungu aliifanya pale msalabani. Alimuinua Kristo. Alimuinua Kristo ili yeyote ambaye atatazama na baada ya kutazama haweke imani kwa mwili na damu ya Kristo, mwili ambao dhambi zako zimehukumiwa pale na zikasafishwa kwa hiyo damu ambayo ilimwagika pale, apate ondoleo la dhambi, apate ubatizo wa Roho. Kwa hivyo yeyote ambaye ataamini kazi ya msalaba anakombolewa. Yeyote. Biblia haisemi watu kadhaa, inasema yeyote. Kwa hivyo mlango wa wokovu tunaona wazi kwamba umefunguliwa kwa kila mmoja. Mlango wa wokovu umefunguliwa kwa kila mmoja. Kwa hivyo yeyote ambaye atakuja mbele za Mungu kwa kuvunjika na kubondeka, na ambaye atatafuta Mungu kwa njia ambayo inastahili na kwa moyo wake wote, na aamini kile ambacho Kristo alikifanya, na akubali vyema 100% Mungu amsulubishe pamoja na Kristo, na amuue pamoja na Kristo, amzike pamoja na Kristo, na amfufue pamoja na Kristo, atapokea ubatizo wa Roho.
Amen.
Atapokea ubatizo wa Roho.
Amen.
Atatoka mautini aingie uzimani. Hivyo ndo maandiko anasema Lydia. Hivyo ndo maandiko anasema. Tuangalie kitabu cha Wakolosai 2. Wokovu ni kazi ya Mungu. Unaweza soma Wakolosai 2:11.
Wakolosai 2 mstari wake wa 11. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema. Unaweza soma tena.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi, si kwa tohara iliyofanywa kwa mikono ya wanadamu, bali kwa ile tohara iliyofanywa na Kristo.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema.
Maandiko yanasema katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi. Unatahiriwa, hiyo ndio maandiko hapa yanazungumzia tohara ya moyo. Ile kuondolewa kwa moyo mgumu na kupewa moyo mpya. Hiyo ndio tohara ambayo Paulo anaizungumzia mahali hapo kwa Roho wa Kristo. Ile Ezekiel 36:26 ndio ambayo Paulo anaizungumzia hapa, tohara ya moyo. Hiyo ndio tohara ambayo Paulo anaizungumzia hapa kwa Wakolosai 2:11 kwamba unatahiriwa, yaani moyo wako wakati unaondolewa moyo wa jiwe na kupewa moyo mpya, hiyo ndio tohara ambayo Mungu anaifanya. Hiyo ndio tohara. Ndio maana maandiko yanasema katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili yenu ya dhambi. Wakati unaamini kazi ya msalaba, wakati unapokea moyo mpya, wakati unapokea moyo mpya baada ya moyo wa jiwe, moyo mwovu wa Adamu kuondolewa, ule moyo wa asili wa dhambi unaondolewa, unapokea moyo mpya. Hiyo ndio tohara ambayo Mungu anaifanya wakati anaokoa mwanadamu. Yaani uone tofauti ya wokovu wa kweli, wokovu wa kibibilia na wokovu wa kuombewa sala ya toba, wokovu ambao hauna toba, wokovu ambao hauna huzuni ya kimungu, wokovu ambao hauna kuona dhambi zako. Uone tu udanganyifu ambao uko pale. Yaani uone tu ule udanganyifu ambao uko mahali pale. Kuna udanganyifu mkubwa sana ambao watu wamepotelea ndani yake. Maana kama maandiko yanaweka wazi kwamba mpaka tohara ifanyike, mpaka tohara ya moyo ifanyike, moyo wa jiwe, moyo muovu, moyo ambao una asili ya Adamu utolewe na nipewe moyo mpya. Wakati nimeombewa sala ya toba, hili litafanyika lini? Wakati nimeombewa sala ya toba pasipo huzuni ya kimungu, pasipo kuona dhambi zangu, basi hili litafanyika lini? Litafanyika lini? Ndio uone hitaji la mafundisho ya kweli. Ndio uone hitaji la kunyenyekea Mungu akupe wokovu wa kibibilia. Na maandiko yanaweka wazi, si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya wanadamu. Ndio nakwambia wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Tohara inafanywa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake. Ndiye anatoa moyo ambao una asili ya dhambi na anaweka moyo mpya. Anaondoa roho chafu, anaweka Roho Mtakatifu. Unakuwa umezaliwa mara ya pili. Unakuwa umeamini kazi ya msalaba. Kwa hivyo unafaa uone hilo hitaji la kufahamu hili na lifanyike imani katika moyo wako. Hii Wakolosai 2:11 inatosha hata ikupee imani. Kama kweli unatafuta Mungu, inatosha hata ikupee imani. Huu ni ufunuo mkubwa sana. Huu ni ufunuo ambao ni mkubwa sana, ambao unastahili hata ukupee imani. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili yenu ya dhambi, si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya mwanadamu, bali kwa ile tohara ifanywayo na Kristo. Ona hitaji la kuelewa hili andiko. Omba Mungu akupe ufahamu wa kuelewa hili andiko. Mungu alitutahiri kwa mkono wake pale msalabani. Wakati Kristo alisema imekwisha, tulikuwa tushapokea tohara ya mioyo yetu. Alikuwa ameondoa mioyo mihovu ambayo tumezaliwa nao kutoka kwa viuno vya Adamu, na akaweka moyo mpya ndani yetu na roho mpya. Kwa hivyo ni mwanadamu aamini kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani ili lifanyike imani katika moyo wake. Ni kuamini tu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, alafu hili Mungu analichukua analiweka katika moyo wako. Hivyo tu. Uamini tu kwamba Yesu alizichukua, Mungu alizichukua dhambi zangu na akazihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Hili linafanyika katika moyo wako.
Automatically. Hakuna kazi unafanya. Usijaribu kung'ang'ana, hakuna kitu Maida unaweza ukafanya. Hakuna kitu Moses unaweza ukafanya na David na Mama Joshua. Lydia, hakuna kitu unaweza ukafanya Winfrida na wapendwa wote ambao mko pale Mbeya. Hakuna kitu unaweza ukafanya. Ni andiko nikikwambia Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni uamini dhambi zako Yesu alizichukua na akafa nazo msalabani. Hilo lingine liachie Mungu, ndiye analifanya. Mungu ndiye anang'oa moyo mwovu aweke moyo wa nyama, ang'oe roho chafu aweke roho ya Kristo.
Amen.
Hivyo tu, hakuna kitu wewe unafanya. Using'ang'ane sana kwa nguvu zako. Hakuna kitu unaweza ukafanya, hakuna. Hakuna, hauwezi ukafanya kitu. Ni andiko nikikwambia kwamba ulitahiriwa na Kristo pale msalabani. Ni ufahamu kweli kweli nilitahiriwa, Mungu alitoa moyo wangu wa jiwe na akanipa moyo wa nyama. Na lifanyike imani ndani yako. Lifanyike imani ndani yako. Unaweza soma Wakolosai 2:12 na 13.
Kitabu ni cha Wakolosai 2.
Soma 12 kwanza.
Kitabu ni cha Wakolosai 2 mstari wake wa 12. Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Hivyo ndo maandiko yanasema hii tohara ambayo mwanadamu anaifanya, hii tohara unaipokea wakati umekubaliana na neno la Mungu, wakati umekubali kusulubishwa pamoja na Kristo. Unakufa pamoja naye, ndo maandiko yanasema unazikwa pamoja na Kristo. Unazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani. Yaani haya ni masuala ya imani. Haya ni masuala ya imani. Sio mahali unaenda uone Yesu hivi ameshuka katika mwili usulubiwe pamoja naye msalabani, hapana. Haya ni masuala ambayo ni ya imani.
Amina.
Ni masuala ambayo ni ya imani. Yaani kuamini kitu ambacho kilifanya miaka 2025 ambayo imepita. Uamini kwamba kimefanyika katika moyo wako kupitia neno ambalo unalisikia.
Amina.
Uamini kwamba Yesu alikufa msalabani, na alikufa msalabani baada ya kuwa alikuwa amezichukua dhambi zangu na zikahukumiwa katika mwili wake, na Mungu akamuinua msalabani, akagongelewa msumari, akafa pale msalabani kwa sababu ya hizo dhambi zangu, na akazikwa, na mimi nikazikwa pamoja naye, na akafufuka, na mimi nikafufuka pamoja naye katika mauti yake. Unaelewa? Yeah. Unastahili uelewe. Huo ndio wokovu. Kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Huo ndio wokovu. Wokovu sio kuambiwa sema Yesu ni Bwana. Huo sio wokovu. Hauwezi kuokoka kwa kulegelea maombi. Hilo nakatana nalo kabisa. Huwezi kuokolewa kwa kulegelea maombi. Unalegelea maombi na hujakuwa kwa toba. Unalegelea maombi na hujaona dhambi zako. Unalegelea maombi na hauna huzuni ya kimungu. Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10 nasema, kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba, toba iletayo wokovu. Sasa ukiepukana na hili, wokovu gani ambao utakuwa nao? Ni wokovu gushi. Huo utakuwa ni wokovu gushi. Nisomee Wakolosai 2:13.
Wakolosai 2 mstari wake wa 13. Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutotahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Alitusamehe dhambi zetu zote.
Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema, mlipokuwa wafu katika dhambi na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi. Yeah. Tukirudi nyuma kidogo, Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema, wakati mlikuwa wafu katika dhambi na makosa. Kwa hivyo mtu ambaye hajaokoka ni mtu ambaye amekufa na kuoza katika dhambi. Hilo Roho wa Kristo analisema karibia kila siku. Ndio uone asili yako Ya kuzaliwa vile ambavyo ulivyo. Hapa Wakolosai 2:13 inalegelea Waefeso 2:1. Inasema mlipokuwa wafu katika dhambi zenu kutokana na mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi. Na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi. Yaani kule kuwa hauna tohara ya moyo inakufanya uwe mfu katika dhambi. Yaani kuwa hauna Kristo ndani ya moyo wako, kutokuwa na moyo mpya inakufanya uwe mfu katika dhambi. Kwa nini? Wewe bado uko na ule moyo wa Adamu kutoka bustani la Edeni. Moyo ambao ulisikiza sauti ya shetani na ukaacha kusikiza kutii amri ya Mungu. Kwa hivyo maandiko yanasema mlipokuwa wafu katika dhambi na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Yeah. Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Wakati gani ambao huyu Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo? Ni wakati ambao uliamini kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Hapo ndo ulifanyika hai. Ulisamehewa dhambi zako zote wakati uliamini kazi ya msalaba. Wakati umeamini kazi ya msalaba, unapokea msamaha wa dhambi, unapokea ubatizo wa Roho. Wakati umeamini kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu na alifufuliwa nihesabiwe haki. Wakati unakubaliana na John 19 verse 30 kwamba wakati Yesu alisema imekwisha, mimi na dhambi ndio hivyo ilikuwa pia imekwisha, ndio unakuwa umepokea ubatizo wa Roho.
Amina.
Kutokuokoka ni kutokuamini chenye neno linasema, na kutokuamini ni kutokukubaliana na Mungu. Kutokuamini ni kutokukubaliana na Mungu. Mungu anakuambia Yesu alizichukua dhambi zako na wewe unabaki pale hauamini. Kwa hivyo kutokuokoka ni nini? Ni kutokukubaliana na Mungu. Shida ni Mungu ama shida ni mwanadamu?
Mwanadamu.
Shida ni mwanadamu. Mungu hana shida. Njia za Mungu ni za haki, hukumu zake ni za haki. Mungu ni mkamilifu, njia zake ni kamilifu. Kwa hivyo angalia moyo wako. Angalia moyo wako. Usije ukaekea Mungu lawama. Mbona kila siku unatubu na lilia Mungu rehema, mbona siokolewi? Mungu anasema yeye ni mwenye haki na hukumu zake hazipotoshi. Tusonge mbele. Wakolosai 3:3.
Wakolosai 3:3, kwa maana nyinyi mlikufa, nanyi uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yeah. Kwa maana ninyi mlikufa. Huyu ni mtu ambaye ameamini kazi ya msalaba. Huyo mtu amekufa pamoja na Kristo. Amekufa kwa mambo ya dhambi, ako hai kwa mambo ya haki. Kwa hivyo unastahili utamani hili zaidi. Unafaa maisha utamani kufa pamoja na Kristo. Unastahili huu utamani kufa pamoja na Kristo. Na uhai wako ufichwe mbinguni pamoja na Kristo. Wakati uhai wako maisha umefichwa mbinguni ndani ya Kristo, ukiwa hapa duniani unakuwa unafahamu jambo moja tu. Siko hapa kwa maslahi yangu mwenyewe. Niko hapa kumtumikia yeye aliyenifia msalabani. Na hautaogopa chochote. Utakuwa unafahamu kwamba mimi nikifa mimi ni mali ya Bwana, na nikiishi mimi ni mali ya Bwana. Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Waibrania 11 mstari wake wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana.
Hiyo ndio imani. Ndio maana nakwambia usingojee Yesu ashuke hapa tumchukue tumsulubishe. Alisulubishwa. Eka imani kwa kazi ambayo imekamilika kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Weka imani kwa kazi ambayo ilikamilishwa kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mungu alijua Maidha atakuja kuzaliwa na Maidha atakuja kukaa maisha ambayo hayanipendezi. Alijua Morris atakuja kuzaliwa na atakuja kukaa maisha ambayo hayanipendezi. Na kwa vile Mungu yeye ni Alfa na Omega, aliona, anaona mwanzo na anaona mpaka mwisho. Alikabiliana na dhambi kitambo sana. Kwa hivyo unafaa uweke imani kwa hiyo kazi ambayo Yesu aliifanya kabla hata ya misingi kuwekwa. Kazi ya kukuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kazi ya kukukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Weka imani kwa hiyo kazi. Weka imani kwa hiyo kazi. Imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa. Natarajia kukutana na Kristo, lakini nina imani nikikutana na Kristo pap nimeokoka. Atanitoa kwenye umauti wa dhambi na kuleta kwenye uzima. Hiyo ndio inafaa iwe tarajio ndani ya moyo wako. Kuwa na tarajio la kukutana na Kristo na uwe na imani kwamba Kristo ambaye anamtafuta sio mdhaifu, ni Kristo ambaye ana nguvu, ambaye alishinda mauti na ataniokoa, atanikomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Soma mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Hivyo maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani mwanadamu akampendeza Mungu. Kwa hivyo wakati unakuja mbele za Mungu, wakati unamtafuta Mungu, kuwa na tumaini na uwe na imani kwamba Kristo ambaye nang'ang'ana kumtafuta kwanza ndiye ananitafuta zaidi, na nina imani naye kwamba ataniokoa, atanipa wokovu. Kuwa na imani katika moyo wako kwamba unatafuta Mungu ambaye anaokoa, Mungu ambaye anaponya. Waefeso 2:8 hadi 9.
Kitabu ni cha Waefeso 2 mstari wake wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo yenu, ili mtu yeyote asije akajisifu.
Yeah. Hivyo ndo maandiko yanasema. Hakuna tendo lako lolote liwe zuri ama liwe mbaya ambalo litakupea wokovu. Hakuna tendo lako lolote liwe zuri liwe mbaya ambalo litakupea wokovu. Wokovu ni kwa kuamini kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani. Wokovu ni kwa kuamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani. Waefeso 2:8-9 inaweka hivi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tunaokolewa kwa neema. Mungu anatuhurumia tu. Mungu anamhurumia mwanadamu ambaye ni muovu kabisa. Anamhurumia tu, anamrehemu. Anamrehemu. Mwanadamu ambaye amekaa maisha machafu, ambaye ni muovu kabisa, ambaye ameishi maisha ya kudhalilisha Mungu. Wakati ameona dhambi zake na kupata uzuri wa kimungu na toba na kushuka na kunyenyekea, Mungu anamrehemu. Anamkomboa. Si kwa sababu ametubu, si kwa sababu amefanya chochote. Mungu anakuhurumia kwa ajili ya jina lake takatifu. Hivyo ndo Mungu aliwaambia Waisraeli kwenye kitabu cha Ezekieli. Aliwaambia si kwa sababu yenu, hapana, ni kwa sababu ya jina langu. Ni kwa sababu ya jina langu nimewarehemu. Kwa hivyo si kwa sababu kuna kitu utafanya. Mungu anakurehemu kwa sababu ya jina lake takatifu ambalo unaishi kulinajisi. Anakurehemu usiendelee kulinajisi ili uende ukae maisha ya kumtukuza yeye. Kwa Hivyo unafaa uone hitaji la kushuka na kunyenyekea. Ona hitaji la kushuka na kunyenyekea na kuweka kiburi kando. Tafadhali. Wakati unakaa umekunja moyo wako, hakuna kitu Mungu anaweza akafanya ndani ya huo moyo. Wakati umejaza hasira katika moyo wako na makasiriko, hakuna kitu Mungu anaweza akafanya katika huo moyo. Unafaa wakati unasikia neno la Mungu, uachilie moyo wako Mungu afanye kazi ndani ya ule moyo. Achilia moyo wako Mungu afanye kazi. Hatuokolewi kwa matendo, hatuokolewi kwa chochote kile. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa neema kwa njia ya imani. Tuangalie kitabu cha Isaya 64 mstari wa 9. Mstari wa 6.
Kitabu ni cha Isaya 64 mstari wake wa 6.
6.
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi, nayo matendo yetu yote ya uadilifu ni kama matambaa machafu. Sisi sote tunasinyaa kama jani, na kama upepo maovu yetu huipeperusha.
Maandiko yanasema nayo matendo yetu yote ya uadilifu. Ya wakati haujaokoka, hata matendo yako ambayo kwako unayaona ya haki, nilisaidia maskini hapa, nilisaidia mgonjwa hapa, nilisaidia hapa, Mungu anasema hayo mbele zake ni matambara machafu. Hauna tendo lolote la haki wakati hauna Kristo ndani ya moyo wako. Hauna tendo lolote jema ndani yako wakati hauna Kristo ndani ya moyo wako. Wewe umekufa na kuoza ndani ya dhambi. Unahitaji neema ya Mungu ikufufue kutoka katika huo umauti. Hauna lolote. Hauna lolote. Hauna. Unafaa ufahamu hauna. Unahitaji neema. Unahitaji Yesu Kristo. Waefeso 3:12.
Kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake wa 12. Waefeso 3 mstari wa 12. Ndani yake na kwa njia ya imani katika yeye twaweza kumkaribia Mungu kwa uhuru na kwa ujasiri.
Na hivyo ndio maandiko yanasema ndani ya Kristo, ndani ya Kristo kwa njia ya imani tunaweza kumkaribia Mungu. Kwa hivyo unafaa uweke imani kwa Yesu Kristo. Wakati unakuja mbele za Mungu, kuwa na imani kwamba huyu Mungu ataniokoa kupitia mwanae ambaye alimtoa kama sadaka ya upatanishi. Kuja ukiwa na hilo tarajio. Wakati unasoma maandiko, soma ukiwa na tarajio la kukutana na Kristo. Lydia, Mungu anakupenda Lydia. Mungu anakupenda Maida, Mungu anakupenda Mama Joshua, Winifrida na wapendwa wote Mungu anawapenda. Kwa hivyo wakati mnakuja mbele za Mungu, njooni mbele za Mungu na tarajio la kukutana na Kristo. Mkiwa na ujasiri kwamba huyu Yesu nikikutana naye sitabaki penye nimekuwa, nitatoka pale na ushuhuda. Nitatoka pale na ushuhuda mpya. Zaburi 101
Kitabu ni cha Zaburi
mstari wa 3.
101 mstari wake wa 3. Sitawaweka mbele ya macho yangu, sitaweka mbele ya macho yangu kitu kiovu.
Yeah, hivyo ndio Mungu anasema.
Ninayachukia matendo ya watu wasio na imani, hawatashikamana nami.
Yeah. Hivyo ndio Mungu anasema. Anasema hataweka mbele yake kitu chochote ambacho ni kiovu. Iwe ni mwanadamu, iwe ni nini, hataweka mbele yake. Kwa hivyo unafaa uone hitaji la wewe kupokea imani siku ya leo.
Unafaa uone hitaji la kumwamini Kristo. Unafaa uone hitaji la kuamini kazi ya msalaba. Unafaa uone hitaji la wewe kupokea moyo mpya. Unafaa uone hitaji la Roho Mtakatifu wa Kristo kumiminwa ndani yako.
Amina.
Maana Mungu anasema hataweka mbele yake kitu chochote kiovu. Anasema hivyo, ninayachukia matendo ya watu wasio na imani. Maana matendo ya watu wasio na imani ni matendo ambayo ni ya kuchukiza Mungu ambaye ni mtakatifu. Matendo ya watu ambao hawajamwamini Kristo, hawana wokovu wa kibibilia, hawajasulubiwa, hawajakufa pamoja na Kristo, kuzikwa na kufufuka pamoja naye, matendo yao ni maovu, mawazo yao ni maovu, miguu yao inatamani kutembelea njia za uovu, mikono yao inatamani kutenda maovu, midomo yao inatamani tu kushiriki uongo. Ndio maana Mungu anasema kitu kiovu hatakiweka mbele ya macho yake. Ndio maana mbinguni hapawezi pakaingia mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Uache asili ya Adamu wa kwanza upokee asili ya Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio injili, rafiki zangu. Hiyo ndio injili ambayo itaokoa nafsi yako. Luka 5:20.
Kitabu ni cha Luka 5.
20.
Luka 5 mstari wake wa 20. Maandiko yanasema, Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa, rafiki, dhambi zako zimesamehewa.
Yeah. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amepooza. Huyu ni mpendwa ambaye alikuwa amepooza. Ameparalyze. Na marafiki zake wakambeba wakamleta kwa Kristo akiwa juu ya mkeka. Na wakapata kwa mlango msongamano umejaa. Wakapanda juu. Wakabomoa paa. Wakamteremsha yule mgonjwa mbele ya macho ya Kristo. Maana hao watu kwanza walikuwa na imani kwamba huyu mtu tukimweka mbele ya Kristo, Yesu atamponya. Hao watu walikuwa na imani. Walikuwa na imani 100%. Wakati walimweka mbele ya Kristo, Yesu aliona imani ya hawa ndugu zake. Aliona imani yao. Uone tu umuhimu wa imani. Ona tu umuhimu wa kuwa na imani na Yesu ambaye unamtafuta. Ona umuhimu wa kuwa na imani na Yesu ambaye unakuja mbele zake ili akupe rehema. Kwa imani Yesu anafungua kinywa chake. Yeah, maandiko yanasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mgonjwa, rafiki, dhambi zako zimesamehewa. Alipoiona imani ya hao wapendwa ambao wamemleta kwake, aliona hao watu akili yao na kwa mioyo yao ni kitu kimoja tu. Yesu ana uwezo wa kumponya ndugu yetu. Alafu unakuja kusikia sermon, kusikia chenye Mungu anazungumza na hauna imani. Ndugu mpendwa, unafaa uwe na imani. Unafaa uwe na imani. Ukisikiliza hizi sermon zote na hauna imani, hakuna siku utakombolewa rafiki yangu. Omba Mungu akupe imani. Omba Mungu akupe imani, uamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani. Mathayo 8:13.
Mathayo 8 mstari wake wa 13. Mathayo 8 mstari wa 13. Kisha Yesu akamwambia yule jemedari, nenda na iwe kwako sawasawa na imani yako.
Yeah.
Naye yule mtumishi akapona saa ile ile.
Hiyo ndo kazi ya mtu ambaye ako na imani na Kristo.
Huwezi ukawa unaamini kazi ya msalaba. Yaani huwezi ukawa unakuja kwa Kristo ukiwa na imani kwamba nikikutana na hili andiko nitapokea wokovu, ama nikikutana na neno la Mungu litajengeka imani katika moyo wangu na Mungu akose kukuokoa. Haiwezekani. Kama unatumaini na Kristo, kama unaamini kwamba kwa neno la Kristo litakombolewa kutoka utumwa wa dhambi, hilo litafanyika. Lakini kama hauna imani, unabaki vile vile ambapo umekuja. Huyu jemedari mtumishi wake nyumbani ni mgonjwa. Na huyu jemedari anakuja kukutana na Kristo akiwa na imani kwamba Yesu akisema tu neno, hata hahitaji Yesu aende nyumbani kwake. Ana imani kwamba Yesu akisema tu neno, basi ataweka imani kwa hilo neno na mtumishi wake kule nyumbani atapona. Unaona hiyo imani, Lydia? Unafaa uwe na imani. Wokovu ni kazi ya Mungu, lakini haifanyiki ukiwa hauna imani. Mpaka uwe na imani ya chenye unasikia ili Mungu afanye kazi ndani ya moyo wako. Waebrania 11 verse 6, maandiko ndio yanasema namna gani? Yeyote ambaye anamkujia Mungu lazima aamini kwamba yupo na huwapa thawabu ya haki wale ambao wanamtafuta. Kwa hivyo pasipo imani hakuna wokovu. Mpaka uwe na imani na huyu Yesu ambaye unamtafuta. Mpaka uwe na imani naye. Kuwa na imani na huyu Yesu ambaye unamtafuta, mpendwa. Huyu jemedari Yesu anamwambia nenda, nenda na iwe kwako sawasawa na imani yako. Kwa kuwa Yesu aliona mtu ana imani, ananiamini kwamba nikimwambia tu jambo tu basi. Na wewe kuwa na imani na Yesu ambaye unamtafuta. Mungu sio mdhalimu. Mungu sio mdhalimu. Mwanadamu ndiye ako na moyo ambao uko na shida. Mwanadamu ndiye ako na moyo ambao uko na shida. Moyo ambao ni uko na uoga na moyo ambao uko na kutokuamini. Kwa nini huu moyo uko na uoga? Huyu mtu hataki, anaogopa kumwamini Kristo. Maana anajua nikimwamini Kristo nafaa nikae maisha masafi. Anaogopa, ana uoga wa kumwamini Kristo. Anataka akae haya maisha ya kujifurahisha kwa mizaa, maisha ya kwenda Manchester, Chelsea, Arsenal, maisha ya kwenda Raila alisema hu hizo. Anataka akae tu katika hiyo mizaa. Huyo ni mtu ambaye ni muoga, hataki kuamini kazi ya msalaba. Usiendelee kukaa katika hali ya kutokuamini, kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu, mimi ni muovu na ninahitaji rehema tu. Basi imani itajengeka, utapata moyo mpya na Roho Mtakatifu wa Kristo atakukalia. Warumi 1:16.
Warumi 1 mstari wake wa 16, maandiko yanasema, mimi siionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na Myunani pia.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Paulo anasema aonei haya injili ya Kristo. Kwa maana Paulo anajua injili, aonei haya injili ya Kristo. Kwa nini Paulo aonei haya injili ya Kristo? Anasema ni uweza wa Mungu. Yaani ni nguvu, uweza ni nguvu. Yaani injili ya Kristo ina nguvu ya kutoa mwenye dhambi kutoka kwenye umauti na kumleta kwenye uzima. Neno la Mungu lina nguvu. Ukuta wa Jericho uliangushwa kwa sifa na kuimba kwa njia ya imani. Kwa hivyo neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu ya kuangusha mpaka ukuta, ya kubomoa moyo wa mamba ambao uko nao, ambao neno la Mungu haliwezi likapenya.
Nyenyekeza kwa Mungu na mwambie Mungu, vunja hichi kiburi ambacho kiko ndani yangu. Vunja huu moyo wa mamba ambao ni moyo mgumu uko ndani yangu. Mungu anauvunja, neno la Mungu linapenya, linakuadhiri na unaamini kazi ya msalaba, unapokea imani. Unapata moyo mpya. Tatizo ni wewe haushuki mbele za Mungu venye unastahili. Tatizo ni wewe haushuki mbele za Mungu venye unastahili. Unaweza ukawa una kiburi lakini haufahamu. Kuna kiburi cha kujificha. Kinakaa chini ya moyo kabisa. Haufahamu una kiburi lakini una kiburi kikubwa sana. Unafaa uangalie. Angalia sana. Angalia sana. Neno la Mungu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Yaani neno la Mungu lina nguvu la kumwokoa kila mtu ambaye anaamini chochote ambacho anakisikia kuhusu Yesu Kristo. Ukiambiwa Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, unasema amen na unabaki katika hiyo imani. Ukiambiwa damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, unabaki pale. Lakini hiyo imefanyika imani, unaamini katika moyo, si kwa mawazo na fikira zako. Ifanyike imani katika moyo wako na matunda yaonekane. Warumi 3:25.
Warumi 3 mstari wake wa 25. Yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake.
Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Mungu alimtoa Yesu Kristo kama mwanao wa kipekee hawe dhabihu ama sadaka ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Mungu aliona mwanadamu hawezi akarudi katika hali yake ambayo inastahili pasipokuwa na dhabihu ambayo ni takatifu. Aliona dhabihu za mbuzi, sadaka za mbuzi na wana kondoo haziwezi zikakamilisha mwanadamu. Akamleta Kristo ili hawe dhabihu ya upatanisho. Na baada ya kumleta Kristo alizichukua dhambi zote za ulimwengu akaziweka kwa mwili wa Kristo. Dhambi zenye zilikuwa zimetendwa na zenye zilikuwa ziko na zenye zitakuja kutendwa, zote ziliwekwa kwa mwili wa Kristo.
Na kuchukua. Yesu akachukua.
Akazichukua akaziweka kwa mwili wa Kristo. Kwa nini aziweke kwa mwili wa Kristo? Ili Yesu Kristo hizo dhambi zihukumiwe kwa mwili wake, afanyie wanadamu upatanisho kwa Mungu kwa huo mwili wake na kwa damu ambayo anaimwaga, kwa kila mmoja ambaye ataamini ile kazi. Hivyo ndo tunazungumzia Warumi 3:25. Yeye ambaye Mungu alimtoa hawe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa damu ya Kristo tunapatanishwa na Mungu. Kwa mwili wa Kristo tunapatanishwa na Mungu. Kwa kila mmoja ambaye anaamini. Si tu kwa kila mtu, si mtu ambaye haamini. Ukiamini ndo unapatanishwa na Mungu. Usipoamini unabaki tu katika hali ya kutokuamini. Na wasioamini, maandiko yanasema katika Ufunuo 21 mstari wa 8, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivyo unafaa wakati unaendelea kukaa katika hali ya kutokuamini ufahamu kuna ziwa la moto ambalo wasioamini wanaingia. Lazima tuhubiri Injili kwa kikamilifu. Wanaoamini wanaingia mbinguni. Wanaoamini wanaingia katika ufalme wa Mungu ambao Kristo ameutengeneza, ameununua kwa damu. Wasioamini wanaingia katika ziwa la moto milele na milele, wanachomeka pale. Kuna mtu ambaye anakubaliana kuingia katika ziwa la moto? Kama ukubaliana na hilo, unastahili uamini kazi ya msalaba, uamini kile ambacho Kristo alikifanya msalabani. Yeah. Usiendelee kukaa katika hali ya kutokuamini. Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema wasioamini na waoga mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na wewe hauamini, unasikiliza lakini hauamini. Kwa hivyo ina maana ukiondoka usiku wa leo, Ziwa la moto. Unafaa uwe makini sana chenye unasikiliza hapa. Warumi 4, Warumi 3:28.
Kitabu cha Warumi 3 mstari wake 28. Kwa maana twaona kwamba mwanadamu huhesabiwa haki kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo ya sheria.
Yeah. Mwanadamu huhesabiwa haki kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo na sheria. Hakuna tendo lako lolote litakuhesabia haki. Kuna mwanaume katika Matendo ya Mitume 10 anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya mambo mazuri. Lakini hayo mambo yake, hayo matendo yake mazuri hayakumpa Kornelio imani. Ilibidi Mungu atumane Petro haitwa kutoka Yafa aje ashiriki injili ya msalaba, aje ashiriki kuhusu kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, ili Kornelio na nyumba yake wapokee imani. Kwa nini? Mungu alifahamu haya matendo hayawezi akahesabia Kornelio haki. Ili nichukue haki ya Kristo nivishe kwa Kornelio na nyumba yake ni kupitia kusikia injili ya msalaba. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa kuamini chenye Kristo alifanya msalabani, si kwa chenye nimefanya, si kwa toba ambayo nimetubu, hapana. Kwa hivyo unafaa ili liingie katika moyo wako. Warumi 4:20, Warumi 4 mstari wa 3.
Warumi 4 mstari wake wa 23. Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Yeah. Abraham aliamini chenye Mungu alikuwa amempa kama ahadi. Ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu, Abrahamu aliamini hata kabla hiyo ahadi haijatokea. Lakini Abrahamu aliamini. Kwa nini Abrahamu anaamini kitu ambacho hajakiona? Anaamini kwa sababu anajua Mungu njia zake ni zake na ni kamilifu. Na Mungu hadanganyi, Mungu hapotoshi. Abrahamu anamwamini Mungu kwamba ameniahidi atakuja kutenda. Anaamini na Abrahamu akahesabiwa haki. Hivyo hivyo na wewe unastahili uamini kazi ambayo Yesu aliifanya miaka 2000 nayo ambayo imepita. Uamini hiyo kazi ambayo Yesu aliifanya. Uamini kwamba Yesu alikufa msalabani na akazikwa na akafufuka. Hapo ndo utapokea moyo mpya na roho mpya. Hapo ndo Mungu anafanya kazi katika moyo wako. Hapo ndo utapokea tohara ya moyo ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe. Soma 7 na 8.
Warumi 4:7.
7 na 8. Warumi 4:7 na 8.
Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao, ambao dhambi zao zimefunikwa. Heri mtu yule Bwana amhesabii dhambi zake.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema.
Amina.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao.
Amina.
Wale ambao dhambi zao zimefunikwa. Wale ambao wameamini kazi ya msalaba, hao wamebarikiwa. Kwa nini? Dhambi zao zimefunikwa kwa damu ya Kristo. Mungu akitazama akiwa mbinguni, haoni yule mwanadamu ambaye ako na asili ya Adamu wa kwanza. Anaona mwanadamu ambaye ako na Kristo ndani yake. Dhambi zake zimefunikwa, zilioshwa kwa damu ya Kristo, zikafunikwa. Hazipo tena na zitakuwa tena.
Amina.
Heri mtu yule Bwana amhesabii dhambi zake. Yeah. Heri ni yule mtu ambaye Mungu amhesabii dhambi zake. Heri ni mtu yule ambaye Kristo alichukua dhambi zake na akafa nazo msalabani. Kwa hivyo uconnect moyo wako na Mungu na uamini dhambi zako Kristo alizichukua na akafa nazo msalabani, na hauhesabiwi dhambi tena. Hauhesabiwi dhambi tena. Unafaa uwe na hiyo imani kwamba Mungu aliziosha dhambi zangu na akazifunika kwa damu ya Kristo, sihesabiwi dhambi tena.
Amina.
Yeah. Wagalatia 3:9.
Kitabu ni cha Wagalatia 3 mstari wake wa 9. Kwa sababu hii wale wote wanaoamini wamebarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani.
Wale wote wanaoamini wamebarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani. Wale wote wanaoamini, wale wote ambao wanaamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, wale wote ambao wanaamini mateso ya Kristo, wanaamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, hao wamebarikiwa. Baraka ya wokovu iko kwao.
Amina.
Yeah. Lakini wale ambao hawaamini hawajabarikiwa, hawana baraka. Lakini ukiamini kazi ya msalaba, wewe umebarikiwa pamoja na Abrahamu. Kwa hivyo kuwa macho sana wakati unakaa katika hali ya kutokuamini. Unafaa uwe wakati unakaa katika hali ya kutokuamini, ukumbuke kuna ziwa la moto kwa ajili ya wasioamini. Ukumbuke kuna ziwa la moto kwa ajili ya wasioamini. Wapendwa Mbeya, wakati unakaa katika mizaa na kutokuamini, fahamu kuna ziwa la moto kwa ajili ya wale wasioamini. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, Korintho wa pili 5 mstari wa 21.
Korintho wa pili 5 mstari wa 21. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Yeah. Yesu Kristo ambaye alikuwa mtakatifu, ambaye alikuwa msafi, Mungu alichukua dhambi zetu zote akaziweka kwake, akamfanya yeye hakuwa dhambi kuwa dhambi. Yesu alikuwa msafi, alikuwa mtakatifu, lakini maovu yangu na madhambi yangu na dhambi zako zote na za ulimwengu ndio zilimfanya Kristo ambaye hakuwa jua dhambi ajue dhambi, afanyike dhambi,
Amina.
ili mimi nifanyike haki ya Mungu mbele zake. Kwa hivyo ona hitaji la wewe kugeuka. Ona hitaji la wewe kutii sauti ya Mungu. Ona hitaji la wewe kuamini kile ambacho Yesu alikufanyia msalabani. Ona upendo wa Mungu tu. Kumtoa mwanao wa kipekee haja achukue dhambi zako afe nazo msalabani ili uhesabiwe haki. Ona huo upendo tu. Alafu ukiona huo upendo, uangalie tu vile ambavyo umekuwa mwenye mizaa, vile ambavyo umekuwa mtu wa kutokuamini. Uone moyo wa Mungu unasikia vipi wakati ametoa sadaka na wewe unacheza, hutaki kuamini ile sadaka ambayo ameitoa. Yaani Mungu anakupa neema na wewe unamwambia sitaki neema, mimi nataka nikae kwa shetani bado. Mungu anakupa neema, anakuambia Lydia njoo, Lydia njoo, Lydia lete mkono nikuvukishe utoke umautini uingie uzimani. Lakini Lydia anasema sijachoka na haya maisha. Sijachoka na maisha ya kiburi na hasira. Sijachoka na maisha ya mizaa. Sijachoka na maisha ya misengenyo. Sijachoka na maisha ya kuvuta sigara na ulevi. Ona hitaji la kugeuka na kuamini Kristo ambaye alifanyika dhambi ili ufanyike mtakatifu mbele za Mungu.
Amina.
Tutafunga na andiko la Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi 14.
Kitabu ni cha Wagalatia 3 mstari wake wa 13. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho.
Amen.
Amina.
Hivyo ndo maandiko yanasema.
Amina.
Kwa hivyo wakati unaishi, pia wakati unaambiwa uvunje madhabahu za laana, unafaa utambue Yesu alifanyika laana kwa ajili yako. Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yako. Maagano yote ya kuzimu Kristo aliyasabaratisha pale msalabani. Wakati Yesu anasema imekwisha, unafaa utambue kwamba ilikwisha pale msalabani. Kila kitu, dhambi, Laana za ukoo na nini zote Kristo alimalizana nazo pale msalabani. Hakuna kuvunja madhabahu. Hakuna. Yeyote ambaye ameweka imani kwa Kristo, mtu ambaye ameweka imani kwa Kristo hawezi sikia anazungumzia mambo ya kuvunja madhabahu, ati babu yangu alikuwa, ati ilikuwa kwetu kulikuwa. Ukishaamini kazi ya msalaba, damu ya Kristo inakufunika na neema ya Mungu inakutosha hiyo. Hauhitaji mambo mengine. Hauhitaji ukalete mwana kondoo. Mungu alimtoa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, na laana zote akamalizana nazo pale msalabani. Kwa hivyo yote ambaye anaamini anapokea Roho Mtakatifu ambao ilikuwa ni ahadi. Yeyote ambaye anaamini kazi ya msalaba anapokea Roho Mtakatifu wa Kristo, anafanyika kiumbe kipya, anakuwa amezaliwa mara ya pili.
Amina.
Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umenena nasi mahali hapa. Enda ukazidi kulifuatilia hili neno katika mioyo yetu Bwana. Acha likafanyike imani kwa kila mmoja ambaye amelisikia Bwana. Mahali ambapo mtu anastahili ageuke Bwana, enda ukamsaidia ageuke Bwana. Wale ambao hawajapokea huzuni ya kimungu, enda ukawape huzuni ya kimungu. Wale ambao wanahitaji toba, enda ukawape toba. Wale ambao wanahitaji imani Bwana, enda ukamimine imani Bwana, enda ukamwage Roho wako Mtakatifu Bwana. Tafadhali Mungu, enda ukatusaidie Bwana. Enda ukazidi kutunyenyekeza chini ya neno lako Bwana. Enda ukazidi kutupa njaa na kiu ya kutamani kukujua zaidi Bwana. Tafadhali enda ukaokoe nafsi Bwana. Katika jina lako lililo kuu na safi Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini.
Amen.